Sikielewi. Nilikupa hela jana, si ndio? Sasa yule mama ulimpelekea hela, mama Vanessa umempelekea hela?
Hey, mama nimempa.
Kweli?
Hey.
Mungu. Yaani huwezi amini. Kule kwenye vikoba nimeambiwa pesa haijafika na yeye ndo kijumbe tulikuwa tunampa pesa apeleke. Ananiambia kwamba hela hajapeleka, nani hajapeleka hela, ina maana kwamba hela kaikala ile pesa. Sasa tunafanyaje?
Kwa vile mama anapenda hela. We mwache.
Tumwache vipi?
Hey, mwache. Akija hapa mimi nitamuonyesha, we mwache.
Kama tunaachana naye vipi mimi hela ya watu? Tutakuja kufungwa sisi mwanangu.
Hamna, uwezi ani achana hawezi kukupeleka popote bwana.
Ah, yes, mmalizi. Alafu mmekaa hapo mnanijadili tu, yaani mnapenda sana kunijadili mimi. He? Kiumbe cha watu jamani. Hivi majirani wanatuchukuliaje? Wanavyotuangalia sisi na macho yao wanatuchukuliaje? He? Hivi jamani, mbona mnapenda tuishi hivyo? He? Mnapenda maisha ambayo ni yaani mimi sielewi mpaka niadadavue vipi, nachukuliaje, nini niongelee vipi? He? Natumia sana aina akili nyingi sana kuweka familia yangu ikae kwa utulivu, lakini inashindikana. Inashindikana kabisa. Nikipita mimi huko, nikienda sehemu za watu, nikifika kule, nikiona mtoto mkali nikianza kumpiga, he? Nashindwa kumuita kwa sababu sina hela, sina hela. Sina hela kabisa, sina. Mfukoni nikijisachi sina hela, sina hela. Familia yangu mnashindwa kuniachia hela hapo. Lakini asubuhi angalia, mmenipa ndazi moja, mengine si mmeyaficha kwenye makabati. Huyu mwanao mwangalia hapo ananepeana, ananepeana mpaka kiti kile kimekaa, yale malengelenge yametoka. Imetoka hivi, imekaa pale, imekuja bondeni, imekaa sawa. Lakini kwamba mnanichukulia simple, eh? Simple kabisa, yani familia mnanichukulia ile kawaida sana. Mechi ya juzi juzi hapo jana tu Manchester na Arsenal. Nimekosa kidogo tu shilingi 12,000, bimba na nkaonge. Nimekosekana kabisa pale. Lakini nikiongea mimi mnachukua kawaida. Nyie mnahitaji maombi mama, hebu angalia, angalia familia. Niangalie mimi mwanao. Mimi angalia ninavyoteseka. Mtoto wa kiume najitamba kabisa mbele za watu, mbele za watu, umati wa watu. Najitamba. Mimi sina hela, sina hela. Eh? Natoa wapi? Eh? Nikiongea sana, oh, mara wauni. Oi. Mimi nafanya nini sasa? Eh? Unataka nifanye nini? Wewe si umenizaa? Au nani kanizaa? Hii imekuwa too much. Watu sikilizane. Eh? Lakini midomo mmeshonwa. Manake nilivyokuwa mimi naingia tu hapo, mbona mimi naingia hapo hapo. Lakini mkajifanya mnaongea, nilipofika mimi hapa mkawa muongei. Sasa tatizo nini? Kwa nachongea mimi hamkisikia, hamkielewi, hamkizingatii. Eh? Ah. Okay. Sasa naona imekuwa kali ya mwaka. Mimi nachokifanya sasa. Sihitaji mtoto akae aanze kulia, aanze kulia. Nikimwona kwenye msiba wangu nikinyanyuka mimi kule nilipokaa. Nikianza kunyanyuka mimi, nikimwona kwenye msiba wangu mtu analia namkata kofi. Mimi sina kufa, wacha nife. Alafu sasa nimuone mtu kwenye msiba wangu analia, jamani alikuwa muhimu sana. Alikuwa mama. Mimi nanyanyuka nakuja kumkata mtu kofi. Mimi naenda. Wacha niende nikata kule kwa Mungu. Sasa mimi naanza kuzikwa, nyinyi mtakuja kuzikwa juu yangu. Wacha mimi nikajinyonge. Mimi si mnanichukulia simple. Ah, niacheni, msinishike wala msinikonyeze, msinikonyeze kabisa. Mimi nafanya maamuzi yalikuwa mazuri. Ah, kwenye kufa mnafanya mnanikonyeza. Sasa mimi naenda kujinyonga na kiatu changu naondoka nacho, hadi kumbukumbu mtakeka jua jeneza. Si mnanichukulia poa?
Afadhali.
Eh? Si mnanichukulia poa? Wacha mimi nikafe. Ndio naenda. Kama mimi sio dogo. Mimi siogopi, mimi sio kama naogopa kufa. Siogopi kufa. Wacha nikajinyonge. Tena najinyonga kabisa, naning'inia juu. Utafuta kitu cha kunitolea. Hela natangulia kabisa. Kwani unanichukulia kawaida?
Neema, unajua ni mjinga sana. Hapa tulikuwa tunapika ugali wa watu watatu na yeye akiwemo. Sasa hivi anatupigia makelele kila siku, yani hatulali humu ndani, yeye ni kuja tu na kuongea maneno yake ya ubo. Si hivi ana akili gani mtoto? Yaani nimemzaa mimi lakini vile vile akafe kabisa, tena ajiue, ajimalize kabisa. Na nakwambia sasa hivi punguza hayo maji kwanza, yapunguze. Tutakula ugali mimi na wewe. Basi mwacha kafe.
Ah, mama. Fanya masiala kwenye kula wewe.
Mpaka bi mkubwa aseme.
Gari bado nautaka. Ah, mama basi ongea.
Wewe umejifanya umekufa wewe, unaenda kufa.
Hapana, mimi nimejikunta tu. Nimefufuka.